Wasanii wajitahidi kuongeza pesa kwa mabouncers. Bouncers tunafanya kazi ngumu sana. Ukiona mtu ametoka salama amerudi salama, jambo la kumshukuru Mungu. Lakini si bure tu, kuna mambo mengi ambayo tunapishana nayo, kwa sababu kuna maadui wengi ambao tunaharibia kazi zao, kuna masnitch wengi ambao tunawaharibia kazi zao. Kwa hiyo ningopo naomba wasanii angalau pesa wanaotoa iwe hata 100,000. Haiwezekani msanii unaenda kufanya show, ukiangalia unafanya show kubwa unaingiza pesa nyingi, alafu bouncer unampa shilingi 40,000. Wewe umeona mwenyewe kwanza Diamond alipofika pale Ghana, nyomi ya watu, mtiti wa watu wamefika pale mpaka Onesimo akatamani kwamba hapa ningempigia simu mchungaji angewepo hapa tuweze kuongeza ulinzi na usalama. Lakini kwa kuwa alikuwepo ni mbali na vitu kama hivyo, hawakutarajia wao na hisi. Wewe umeona hadi kuna wasanii ambao machipkizi madansa kule wamemfuata Mondi, bwana sisi tukopo tunakuwazia maisha ni mwetu kwamba lini tutaonana na wewe. Lakini wakapata fursa kwa nao wakapiga naye picha. Kwa nini wasipige picha na Wizkid? Wasipige picha na Davido? It means huyo ni mtu mkubwa bro. Yes.
Okay. Wengi wanapinga kwamba haiwezekani bwana Diamond Platnumz kwamba amefika kiwango cha kulipwa pesa nyingi mbele ya Davido.
Watu wengine wanasema kwamba mcheza kwao hutunzwa. Sawa. Na watu wengi wanasema kwamba nabii akubariki kwao. Wengi hapa wanamkataa Diamond, wengi wanampinga.
Hapa hapa.
Hapa hapa kibongo bongo ni kwa sababu wameshamzoea. Naelewa. Mfano kama ile shati lako ulovaa leo, si umelivaa tu, lakini kuna mtu ukilivaa anasema ah, mwanangu ili shati mwanangu kali kishenzi, lakini umelichukua ni la kawaida. Ni kwa nini? Ni yule msemo kwamba nabii akubariki kwao. Tuseme ukweli, Diamond anaupiga mwingi, Diamond anajua. Wewe niambie, katika East Africa, sio East Africa sasa, tunazungumzia Afrika nzima, nchi gani ambayo haijui wimbo wa Diamond? Kila atakapokwenda, atakapoimba watu wanaitikia. It means kwamba wote wanaojua. Sasa hivi anaenda sasa kimataifa sasa. Sasa hivi atakapo dunia nzima Diamond akiimba watu wanaitikia. Wewe niambie nchi ipi ambayo Diamond ameenda kuperform akaimba wimbo watu wakashindwa kuitikia? Hamna. It means sasa amekopo ni worldwide. Kila mtu anamsikiliza kwa sababu anafanya vizuri. Diamond hana nyimbo ngumu ngumu. Nyimbo zake ni laini ambayo hata mtoto anayezaliwa kesho akisikia tu cross ya kwanza anatembea naye.
Wengi wanaabisha hii chati ambayo inaonyesha malipo kwamba Diamond amelipwa pesa nyingi kuliko Davido, wakina Sarkodie na wasanii wengine kama Shatta wa Ghana.
Wanaopinga wengi ni maskini. Asilimia kubwa huwa maskini hawaamini sana mpaka atakapoona kwa macho. Wanataka mpaka Diamond aje waoneshe kitita, jamani hichi hapa, wahesabu ne 1 2 3. Wengi ni maskini wa fikra.
Unahusika kusemea vipi mabouncer? Yaani unawasemea mabouncer kwenye engo gani? Kwa sababu unaposema msemaji wa mabouncer kuna engo nyingi, kama msemaji wa Simba, wa Yanga, wewe wa Yanga, wa mabouncer kivipi?
Mimi ni msemaji wa mabouncer, ninasemea zile kero wanazozipata mabouncer, ninasemea zile kero za watu ambazo wanawahusisha mabouncer, na ninasemea zile kero za watu wanaojifanya mabouncer na wakati si mabouncer. Mfano kama kuna tukio lilitokezea juzi juzi hapa la mabouncer kuwazuia wachezaji wa timu fulani fulani katika uwanja wa Taifa. Wale sio mabouncer. Naelewa, ina maana moja kwa moja wale wanaichafua tasnia yetu. Ndio maana sasa nikawepo mimi msemaji wa kusemea mambo kama hayo. Kuna changamoto nyingine ilitokezea mabouncer walifanyaje sijui Kenya kule kwa Willy Pose. Ile jambo pia nilisemea. It means jambo lolote ambalo linakuwa kinyume na sisi mabouncer ama halifanywi na sisi mabouncer likatokea, mimi nikiwa kama msemaji ndo niona natokeza na kusemea swala hilo kuhusu mabouncer.
Kwamba huyu hatumjui kwenye chama chetu,
Kwamba huyu mtu hatumjui na wala hatumuelewi. Kwa sababu sasa hivi kuna wimbi la watu ambao wapo wamevimba tu, wameujazia tu, hawana vigezo vya kuwa mabouncer, lakini ukimuona unajua, huyu bouncer, kumbe si bouncer, ni mhalifu tu.
hawatambuliki kisheria.
Hawatambuliki kichama hata kidogo. Kwa hiyo nimekuwa msemaji nikisemea mambo kama hayo. Ndio.
Unaona hata kuna baadhi ya mabouncer juzi wamezuia watu wasiende kufuturu, nao pia wale hamwatambui.
Itoshe kusema kwamba wale hatuwatambui. Kwa sababu watu kama hao sisi hatuwatambui, kwa sababu bouncer kama bouncer huwa na vigezo, ana mafunzo maalum ambayo ameyapata kutoka jeshi la polisi. Ukimwona mtu ambaye anafanya kazi kinyume na utaratibu, huyo ni muuni tu, kibaka, ikiwezekana akamatwe atiwe ndani. Kwa sababu hatuna bouncer namna hiyo. Bouncer yoyote huwa anafuata sheria na kanuni na misingi ya usalama wa nchi.
Kuna mengi yanasemwa kwamba mabouncer wengi mara nyingi mnakuwa mnajisahau, yaani unaweza kukuta mtu kwa sababu unamlinda mtu ambaye bosi wako ambaye unamkinga kwa siku hiyo, so unajikuta kwamba unampiga shabiki ambaye anataka kutamani kupiga picha na bosi wako, kama ni star, nazungumzia kwa mfano labda Diamond, Harmonize, Alikiba, siku hiyo umepata kazi kwake. Sasa kuna shabiki ambaye anamkubali yule msanii, anataka kwenda at least akapiga naye picha kama ukumbusho. Bouncer unachukua uamuzi wa kumpiga.
Hii imekaaje? Lawama nyingi hizo tunapata kwa mashabiki kwamba bwana bouncer wa msanii fulani kanipiga kwa sababu mimi nitaka kwenda kupiga picha na msanii ambaye namkubali kama ni Alikiba, Diamond. Hivi
Hili swala labda niseme kwamba bouncer yoyote aliyepitia mafunzo na anayejua kazi ya ulinzi na usalama, huyo bouncer hawezi kumpiga mtu, kwa sababu kuna sheria na kanuni. Kuna sheria na kanuni, kuna namna ya ukamataji salama, unaelewa, na kuna namna ya ukamataji wa kashikashi, unaelewa. Mpaka huyo mtu ina maana amefikia hatua ya kutulizwa. Amefikia hatua ya kutulizwa, it means kwamba alikuwa na spidi kubwa sana. Na tunaelewa mashabiki jinsi walivyokuwa na morali. Shabiki anapomuona mtu wake pendwa huwa anahisi kwamba hata ona naye tena, kwa hiyo naye hujaribu kutumia nguvu kubwa sana ili kuweza kupenya eneo lile na kuweza kupata anachokitaka pasipo kufuata kanuni. Laiti kama mashabiki wangekuwa wanafuata kanuni na sheria, sidhani kama mambo hayo yangekuwa yanatokezea. Kweli mambo yanatokea, lakini unaweza kushangaa shabiki ametoka huko amekuja spidi ya ajabu, yani ile spidi kashajipanga kwamba nikipita hapa napitiza moja kwa moja kwa msanii, pasipo kujua kitendo cha kupita pale anaweza kaleta madhara mengine makubwa. Sawa, kuna wengine ni maadui, sio mtu anataka kupiga picha, mwingine ni adui tu, amekuja na kisu ama na silaha yoyote, anaweza kumvamia bosi wako na kuweza kumjeruhi. Akishamjeruhi, ina maana sifa ya wewe bouncer inaondoka, kwamba wewe hukizi, hauna mafunzo, naelewa. Kwa hiyo kutokana na bouncer wana nguvu na yule shabiki anakuja pale naye katumia nguvu. Kwa hiyo nguvu na nguvu inapokutana lazima kuna changamoto inatokea, aidha mmoja akaumia ama kuvunjika kabisa. Kwa hiyo ni mambo kweli yanatokezea, lakini huwa hawapigwi, ila ni wao nguvu wanaotumia kuja pale na kujipigiza wao. Yaani sasa kama wewe utoke hapa ujipigize kwenye ukuta, utasema ukuta umekupiga? Hapana, wewe ndio umejipiga kwenye ukuta. Kwa wao wanajipiga kwa mabouncer. Itoshe kusema hivyo.
nasema mabouncer mnaonea sana watu.
Bouncer yoyote aliyetimamu na ambaye amepitia mafunzo hajawahi kuonea mtu hata siku moja. Mimi nimefanya kazi na watu wengi, nimefanya kazi na Alikiba, nimefanya kazi na Harmonize, nimefanya kazi na wasanii wengine mbalimbali. Naelewa. Lakini sijawahi kupiga mtu zaidi zaidi ya kufuata sheria. Sheria kwa sababu sisi tumejifunza. Bouncer yote unamuona yuko na msanii kajifunza mafunzo maalum TPCIS, kajifunza jeshi la polisi, kajifunza mbinu zote za ukamataji salama. Ndio.
Ni changamoto gani au kuna taarifa gani ambayo ulishawahi kupokea mbaya zaidi kupitia kwa mabouncer wenzako, ukasema sasa hii inaenda kuchafua tasnia ya ubouncer kutokana na mambo mengi mengi katika tasnia hii? Nadhani kuna taarifa nyingi, wewe ni msemaji, kuna taarifa nyingi unapewa ili mradi ukaziseme. Labda kuna shida ambayo isha kutokea ukaletea ukaona hii inaenda kututia dosari,
Kuna taarifa nyingi kama mbili tatu. Kuna taarifa ya kwanza iliyo kutokezea, kuna jamaa mmoja alijiita bouncer, lakini kwa muonekano sio bouncer, ila anamiliki gym. Yule jamaa bwana, ilisemekana kwamba ni shoga. Ile taarifa kwa kweli iliniumiza sana, na hata kusemea sikuisemea kwa sababu ni jambo la aibu. Lakini na mwenyewe alikuwa anajiita ni bouncer, lakini si bouncer. Kuna jamaa mwingine pia ambaye aliwahi kwenda kuua mtu akapewa advance, hatumfahamu, ila kwa madai yake anajisema mwenyewe kwamba ni bouncer.
lakini mnamfahamu.
Wote ni kwa ajili ya kuchafua tasnia yetu, lakini hakuwa bouncer. Kuna mtu mwingine pia naye ilisemekana kwamba ni bouncer, lakini si bouncer. Tulifuatilia kwa kina, alimpiga mtu from nowhere, tukamkuta njiani kamnasa makofi kweli kweli, na yule jamaa alikuwa pamevimba kweli. Ikaja kuonekana kwamba yule jamaa alikuwa ni mfanya mazoezi ya zamani, lakini alikuwa na ugonjwa wa ukichaa. Lakini watu walivyomuona kwa kavimba, bouncer pale pale kapiga mtu kweli, akamnasa dada makofi kweli kweli. Kufuatilia yule jamaa, kumbe ana tatizo la psychiatric, tatizo la ubongo. Kwa hiyo hizo taarifa ni ambazo ni mbaya, ambao nimewahi kuzisikia, na hata katika namna ya kuzisemea nilishindwa naanzia wapi naishia wapi. Lakini kuja kufuatilia kwa undani zaidi, wale watu hawakuwa ni mabouncer, ila ni watu tu wafanya mazoezi na ni wauni tu. Maana sasa hivi hata wauni na wenyewe wanafanya mazoezi na mili mikubwa.
Ile ya ushoga ilivuma kweli kweli, so watu wakachafua kweli, wakasema ya kwamba mabouncer wengi, watu wa gym wengi, kumbe hamna shughuli. Ilienea sio mchezo mjini hapo.
Ni kweli
Wakasema kama mabouncer wengi
lenea, lakini yule mtu tulishamfresh, wala sio yeye ni mmiliki wa gym,
Lakini kwa mnamfahamu.
anafahamika na anomfahamu, ila mimi binafsi sijawahi kumuona machoni, ila anamiliki gym na ana mambo yake anafanya.
Na kuna wasanii wengine kwa anaenda kwa matukio yao kama bouncers.
Hapana, na imani alikuwa anaitwa tu kama chawa au kama mtu mwingine ambaye wanashughulika na mambo yake. Kwa hiyo kwa kusema yule jamaa si bouncer, kwa sababu bouncers wote hatuna mtu mwenye sifa inayofanana na hiyo.
Nikiwa kama msemaji nawafahamu mabouncer wote Tanzania, nawafahamu mabouncer Morogoro, nawafahamu mikoa yote nawafahamu, na contact zao ninazo na nawasiliana nao. Hatuna bouncer mwenye sifa inayofanania na hiyo, kwa sababu wote wamepita kwenye mafunzo ya polisi, wote wamepita kwenye mafunzo ya policing community. Kwa hiyo na imani hakuna kiongozi yoyote wa kiusalama anaweza kufundisha mtu anayefanania na maadili machafu hayo ya kishetani. Sisi mabouncer tunayapinga mwanzo mwisho, hatuyataki na wala hatutaki kusikia masikioni mwetu sifa kama inatajwa kwa habari ya bouncers.
Bana, ni msanii gani ambaye uliye kuenjoy kufanya naye kazi, kusema kwamba huyu msanii kweli hapa Tanzania ni mzungu, yaani ukifanya na unafanya naye kazi lakini unaenjoy kwa namna ambavyo kazi inakuwa, mzigo unakuwa wa kueleweka, yani hapa Tanzania.
Hapana msanii yoyote ambaye nimefanya naye kazi nikaenjoy. Zaidi zaidi kuna mabosi wapo, ambao sio wasanii, ni watu tu wafanya biashara wapo ambao ukifanya nao kazi nasema kweli unatamani yani hiyo kazi iendelee, iwe endelevu.
Kwa hiyo wasanii hao mara nyingi wanakuwa hawalipi vizuri.
Wasanii wengi pesa zao ni za kawaida sana, ambazo bado tunaendelea kupambania. Nikiwa kama msemaji nasemea tena hii kwa mara nyingine tena, wasanii wajitahidi kuongeza fedha, pesa kwa mabouncers. Bouncers tunafanya kazi ngumu sana. Ukiona mtu ametoka salama amerudi salama, jambo la kumshukuru Mungu, lakini si bure tu. Kuna mambo mengi ambayo tunapishana nayo, kwa sababu kuna maadui wengi ambao tunawaharibia kazi zao, kuna masnichi wengi ambao tunawaharibia kazi zao. Kwa hiyo ningopo naomba wasanii angalau pesa anaotoa iwe hata 100,000. Haiwezekani msanii unaenda kufanya show, ukiangalia unafanya show kubwa unaingiza pesa nyingi, alafu bouncer unampa shilingi 40,000, unampa shilingi 30,000.
Alafu mkoani au mjini hapa,
Hapa hapa mjini anampa shilingi 30,000, mtu anaenda na mtu mkoani anampa shilingi 50,000. Kwa hiyo nikopo naomba wasanii mahali popote pale wanaponisikia waongeze fedha.
kwani hamna umoja wa kugoma? Kwa sababu wasanii kuna kipindi waligomea pesa ambayo wanalipwa kwenye show, kina Diamond Platnumz mpaka sasa hivi wanalipwa fedha nyingi kwenye show zao. Sasa nyie mabouncer hamna umoja ambao kama walifanya wenzenu katika mziki kwamba kama ni hivi tugomee sasa, waongeze kiasi ambacho tunataka sisi, kwamba bouncer akichukuliwa kiasi kianzie 300,000 ama 200,000 kama ambavyo wenzenu waligomea baadhi ya show, ili mradi fedha ziongezwe kwenye show zao.
Hebu tugome hii.
Ili swala sasa, kwa kuwa mimi mpaka sasa ninatimiza miezi kama 8 kwenye hii kicheo nilicho nacho cha kuwa msemaji. Na tokea nimetimiza muda, tokea muda nilivyochaguliwa, nilianza na kampeni hiyo ya kwamba tupate database ya bouncers wote Tanzania. Pia nikaomba jeshi la polisi waweze kutusaidia bouncers tuweze kuwa na namba. Bouncer tuweze kuwa na namba. Na hizo namba ziwe database iwepo makao makuu ya jeshi la polisi. Kana kwamba kila bouncer awe na namba na kila bouncer awe na kitambulisho ambacho kitamtambulisha kama yeye ni bouncer anatokea sehemu fulani na anaripoti wapi. Tunajua wote kwamba bouncer wote sisi ni polisi jamii. Sisi ni walinzi shirikishi.
Au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.